Na kama wasemavyo, uongozi ni kipaji kutoka kwake Muumba na wala sio maji na saruji. Ikiwa ni miezi michache tu iliyosalia kabla ya uchaguzi wa mwaka ujao unaokusudiwa kubadilisha uongozi wa serikali ya Kenya, wewe kama Mkenya mpiga kura una yepi ya kusema kuhusu uongozi wa sasa hivi? Habari yako na kwa majina unaitwa nani?
Poa sana, mi naitwa Duncan. Lakini huku mtaa wananijua kama Dante.
Na nikuulize wewe kama Mkenya na mpiga kura, unahisi uongozi wa sasa hivi uko vipi?
Uongozi wa sasa hivi nikirate nini 1 to 10, mi naweza ipea tu 1. As in iko chini kabisa. Uongozi mbaya zaidi. Kwa sababu like ukiangalia in terms of corruption iko high sana. In terms of development tuko chini cause unapata wale wase tulivote wanafight wenyewe kwa wenyewe, wananyima Mkenya wa kawaida chance ya kupata ile development nini anahitaji. So na feel kama hii gava iko imetuangusha sana, hii uongozi iko chini sana. Like ukiangalia in terms of nini job nini hakuna, mavijana wapati kazi, unaona like unaona gava ya tukicompare like tuseme na gava ya Kibaki, unaona vitu kama bikes ni ilikuwa project moja ya Kibaki ya kusaidia mavijana kukuwa self employed, as in iliempower mavijana wakajiandika job, na ndo sasa unaona mayouths wengi like ukiangalia bike imeemploy mavijana wengi sana. So hiyo ni one of the nini gava ya Kibaki ilifanya yenye si uonaga ya maana, enye tunaona hii gava hakuna kitu hata moja imefanya ya kusaidia mavijana. So mi ukiniuliza kama sasa kuna kitu gava imefanya kuempower mavijana, mi sahii sioni. Mavijana wengi wamekuwa jobless, alafu usisahau pia kumekuwa pia na COVID, so jobs zimeenda chini sasa, so mavijana wako jobless. Na hii gava hakuna kitu inafanya kuempower watu, wanafight tu wenyewe kwa wenyewe huko juu.
Uongozi wa sasa hivi sioni ikiendelea vizuri, especially kuanzia mwaka wa 2020 wakati corona iliingia. Unaona biashara ilianza kuenda chini, na sisi wale wafanya biashara wadogo wadogo kama bodaboda, kuna mali tulikasiwa tena kwenda. Sioni ikiendelea vizuri.
Okay, si mbaya, lakini tunaweza sema maybe wa change vitu zingine like waangazie mambo kama corruption, waangalie vijana, mabiashara ndogo ndogo, wajaribu kuziboost kidogo, vitu kaa hizo.
Uongozi wa sasa ni tofauti na ile ya zamani kwa sababu ya kuna kitu inaitwa devolution. Kwa devolution vitu mingi imekuwa imeimproviwa. Kitu ya kwanza kuna ile county government, it has made things cheap. Imekuwa vitu, uongozi wa government imekuwa imefikia wananchi mpaka mashinani.
Uongozi wa sasa hivi kile umekubwa ni hii COVID ndio imetuletea shida, hata ukosefu wa fedha tunakosa juu ya COVID. Mbele tulikuwa tunaendelea mzuri, tulikuja kupata tofauti wakati wa COVID. Kwa hivyo uongozi wa sasa ni mzuri, au sioni ubaya wake, ni mzuri kwa amani. Kitu ya kwanza mimi naonaga amani ni kitu ya maana sana. Juu ukitoka kule unatoka nyumbani kwako ukielekea mahali wewe unafanyia kazi yako, hakuna shida. Sasa utaidharau kwa njia gani? Na wewe unajua mpaka ujitafutie ndio upate kibaba. Na rais wetu anatuongoza vizuri, sijasikia shida zake na sijaona ubaya wake na sitauona, maana nikumaliza namaliza. Yeah.
Uongozi wa saa hii uko sawa, isipokuwa governance ya uongozi wa President Uhuru, wamekusanya pesa ya maendeleo, lakini kufuata hiyo pesa ya maendeleo ndio ilikuwa shida kwa hiyo uongozi wake. Maana angefuatilia pesa yake, serikali yake ingekuwa imefanya kazi, kwa sababu tukiangalia na pesa ya Kibaki na yake, hata budget yake amesoma iko juu, iko sawa, amegawa pesa vizuri, lakini Kupatiana pesa, akapatia ministries pesa yake afuati. Angekuwa anafuata ingekuwa inafanya kazi vilivyo. So unaweza msihi, yeye ni kiongozi wetu na tunampenda sana, maanake yeye ni mpenda watu, lakini kufuata pesa yake ya ministries, hiyo ndio imekuwa tisho kwa hiyo governance yake.
Kama Mkenya na mpiga kura, nahisi kwamba uongozi wa serikali ya kwa sasa sio bora sana, na sio yani, kwa kiali ya uchumi umefinyilia mwananchi sana. Hizi tax wameongeza sana. Mambo ya uchumi hawajaweza kuweka sheria mzuri ambazo ni za kuweza kuboost economy. Alafu pia zile input ya government katika growth of economy ndio nafasi za kazi ziweze kupatikana ili kuwe na ile movement ya cash flow inapatikana when the economy is growing, when many people are at work. That in that way people feel that now economy is growing, and also wakati sasa you can be able to afford the most essential commodities in the supermarket, in the shop nearby. Wakati huo ndio mwananchi anafeel kwamba economy iko juu, but at the times when you, hata sukari huwezi kuweka kwa meza, huwezi kuweka mkate kwa meza, my friend, and those are very main, the essential items kwa mwananchi, itakuwa ni shida sana, itakuwa ni shida kabisa.
Leadership ya saizi naweza sema wametry, wamejaribu, at least wametry sana sana kupull up zile nini zao nne, the big four agendas. Unaona, at least saa hii unachekijo kwa hii gava, at least unaweza pata barabara iko poa, unaona, at least unaweza pata pia upande ya railway tuko fiti, unaona, at least pia economy inajiboost poa. Naweza sema at least by the way wamechangamka, kitu kama hiyo.
Nikikuuliza, una feel ni maswala gani yamekumba hii leadership yenye iko sahi?
Corruption ndo imekumba hii nini sana. Hizi fights wana fight wenyewe kwa wenyewe, hizo ndo zimefanya kumekuwa na poor leadership, yeah.
Masuala yenye amekumba uongozi wa sahii ni corruption. Corruption iko mingi sana kwa hii Kenya. Kwa ajili unaona mpaka kwa government wanasema wamesign pesa ya kujenga dam, hiyo dam huoni. Wanasema wanaenda kutengeneza kiwanja, hiyo kiwanja huoni. Wanasema for instance hata kama hii ni ya SGR. SGR ilikula pesa mingi na ukiona haifanyi kazi vile vile walikuwa wanatarajia.
Sasa ni ile mvutano wa masiasa, wa watu wa siasa kama viongozi mbalimbali wanafurutana. Pia ingine ni corruption. Ukiona mtu wa siku hizi siku ya leo mama, wakati wa sasa, kitu yenye nataka improve sasa ni corruption, na most of all ni ile people are greedy for money. Unakuta kwamba uongozi mmoja mtu anakuambia uongozi ile, for example corruption unaanzia kama for example from the beginning. Kwa wanasiasa wanasema mtu anakuahidi, anakuambia tunakuchengea mahali na ahadi hapeani ahadi sawa. Alafu kitu kingine mvutano sasa ile ya maswali ya corruption, mtu akuwe famous yani ndivyo.
Uongozi ni kukosa ule uongozi sasa ni mmoja kukosa kuheshimu mwingine. Ukikosa kuheshimu mkubwa wako, already wewe unajiangusha. Na siufikiria ya sisi hatukuoni. Tunaona tu yale wewe unafanyia mkubwa wako. Na unastahili kushikilia kama vile mmoja alishikilia kijiti wakati wa kiongozi wake, na baadaye akaja kuwa mwongozi bila yeye kutarajia atakuwa. Na mmoja alikuwa anaambiwa ashikilia akakataa. Lakini kwa ukweli wa mambo, ile Mungu alikuwa anaamua na ile katiba ilikuwa ililazimika mmoja aongoze, na sisi tukamtumikia kwa njia moja na nyingine, na akamaliza chapter yake.
Mi furaha yangu ni kuwa nikifanya hii kibarua yangu, isipokuwa ni Kanjo, na Kanjo ilizimwa na Kibaki na njia ya kulipa 30 bob. Sasa tuliona huyu alifanya kazi nzuri sana kwa Kristo. Sasa na hiyo inaendelea na kufuatiliwa na serikali ya sasa. Nitasema ni iko tofauti gani? Na hiyo tulitoa kule mpaka hapa tuko. Yeah.
Kama si hii muungano wameungana, ingekuwa na tisho, lakini vile waliungana, unajua sasa waliungana, amani ikaonekana, na amani ndio mwananchi anatakanga ndio aweze kufanya biashara kama hii inafanya.
Leadership ya sahii kitu imeikumba sana, siko baya, corruption imekuwa gang, alafu pia ma leaders wamekuwa greedy, unaona? Hiyo ndio sana sana imetry kufumble hii gava ya sahii, but Orezo ametry his best kufight hiyo corruption, which still inaisha, lakini bado kuna vile bado haijaisha kabisa. But hiyo corruption ndio the main agenda inaangusha jo hii gava ya sahii.
Maswali ile ambayo imekumba uongozi wa sasa hivi ni kwamba inclusivity, it is not much adhered to. Yeah, I think the government of today should embrace on into more inclusivity and consultatively with the other leaders, because now tukiangalia with the new constitution, with the promulgation of the new constitution, now president should not assume that is everything. He should, in his own board, he should expand this board and listen to more views from leaders and from the common mwananchi, ndio sasa aweze kuboresha uongozi uweze kuwa kila mwananchi anajisikia kweli anahusika katika serikali ambayo iko. Ndio tunaona anajaribu, but he is doing a very little effort. He needs just to pull up his socks so that he can live this country in a peaceful manner, because you see from now is almost one year to election, and now nchi ni kama inataka kugawanyika. So tunauliza rais aweze kufanya juu chini, aweze kufanya juu chini, aweze kushikanisha hii nchi na viongozi, asione kama anashukishwa madaraka, lakini aweze tu kushuka na kuunganisha wananchi, ndio nchi iweze kutulia, nchi iweze kupoa. Tunapoelekea uchaguzi, tusiweze kuona uchaguzi ambao ni wa mgawanyiko, uchaguzi ambao ni wa vita, uchaguzi ambao ni wa kumwagana damu, uchaguzi ambao ni wa furugu. Hiyo tunaona tunataka rais ashughulike sana because time is ticking very fast. Yeah.
Tunajua next year kutakuwa na elections na ni leadership ingine itaingia. So una feel ni nini inafaa kubadilishwa ama kuongezwa yenye imekuwa kwa the past leadership isikuwe kwa the next leadership?
Wow, there's a lot we need to change manze. 'Cause okay, unacheki sawa wase wenye wako kwa hii gava sahi. Unapata ni wase walikuwa time ya mababa zetu. As in time mimi nikiwa raima, unapata 90% ya watu wenye wako kwa gava, ma minister, na unapata 90% ni wenye walikuwa bado nikiwa raima, as in primary. So na feel tuna need change huko juu, tuna need change kubwa sana. Like tukivote tunafaa to vote fresh minds. Yeah, tunafaa to vote as in watu new wakuje na new ideas, unaona? Yeah, as in watu pia watatu understand. Like ukiangalia vile nasema watu wenye wako ni wenye walikuwa tukiwa watoi, au sasa yao wa understand zile challenges sisi kama hii generation ya sahi tuna face, au vitu wana understand zenye mababa zetu walikuwa wana face hizo. That's why unaona kuleta change inakuwa ngumu sana. So in terms of leadership tunafaa to change a lot huko juu. Tukienda kuvote we need to do, as in tunafaa tufanye kitu special sana, tulete change kubwa. Hawa si wote kwanza wanafaa wafagiliwe hapo. Tuanze kama ni mavijana ama watu fresh, hata kama ni mabuda but watu fresh wasi wametoka huku chini wana understand zile stuff mkulima wa kawaida anapitia huku chini.
Kama ingekuwa uwezo wangu, uongozi yenye inakuja upya ni yule mwenye anakuja kuzingatia maslahi ya kila mtu, si ile tu kwa ajili corruption inabidi serikali sasa inabidi wapigane na corruption. Kwa ukienda ofisi za serikali mingi corruption iko kila mahali.
Corruption kitu ya kwanza inabidi wapikane nao kabisa.
Kwetu wakwe, yani wasitulete hizo mambo za deni mingi, wa avoid hizo madeni mingi, ndio at least uchumi ya Kenya iendelee mbele, wa improve vitu kaa hizo biashara, waangalie sana sana biashara ya watu wadogo. Sana sana hiyo ndio inaumiza Wakenya. Biashara ya watu kama sisi tunaumia sana, hizo ma VAT wanaweka, wana charge sana.
Kwa new leadership, what I want, they want to focus on ni ile uongozi, waseme wa focus on corruption. Waki move on a corruption on, like for example corruption. Wakibadilisha government cover, wakuwe serious na story za corruption. Then mtu akifanya makosa achukuliwe sheria. Yeah, waseme ile uongozi wanatumia pesa yani hivyo.
Kitu tunaweza omba serikali itakayokuja, tuko na magavana, hatukukuwa na magavana, ilianza na hii serikali, na sasa wakija nao wasikilie hiyo kitu na njia mzuri, ndio ifikie wananchi. Gavana ndio hawafanyi kazi, gavana na senate tunaona kama wanakula pesa bure. Juu kama senator akiambiwa angalia gavana wako vile anatumia pesa, walinyamaza wote. Hiyo ni kumaanisha wanakulaga pamoja. Sisi wananchi nasi tukakaa bila ugali, bila boga, tufanya nini? Hivyo wanastahili waangaliwe vile wanatumia pesa, ndio wengine wakija nao wawe na kuogopa, juu wasipitie yale yalipitiwa na wengine. Yeah.
Naweza kucompare leadership ya saa hii nikicompare na utawala wa Kibaki na utawala wa sasa wa Uhuru Muigai Kenyatta. Naweza kusema kwamba it was very better, much better with the government of Kibaki, because if we can look at the government of Kibaki since 2003 up to 2013, tunaweza kuona kwamba in diversity, both political, both economic and both social, this country has grown in those three dimensions: politically, socially and also economically. Kwa sababu tukiangalia kwa economy, wakati Kibaki alichukua hii nchi, hii nchi ilikuwa very vibaya sana. In infrastructure it was nil. Lakini by the time Kibaki alikuja kutoka, tunaona he has made to build major highways in this country and connecting this country with the neighboring country, and so improving the sector of transport and the goods movement from other countries to here. And also he has improved even the transport of air and even the transport of the sea. He has improved that one very much. And infrastructure is business, and business is economy. So in that way Kibaki ameweza kufanya kazi mzuri sana. Socially, he has made people to feel at least they are in Kenya. Because if you compare the government of Kibaki and the former government of Moi, that is the KANU, this country was very much oppressed actually. It was very much oppressed, but we see Kibaki open up the country na akaweza kufanya watu wafeel kwamba they are in their own country. Now you can even be listened to a top leader na maoni yako ikakubalika vizuri bila vitisho, bila shida. So kwa upande huo Kibaki alifanya mzuri sana. Yeah. Both politically aliweza kufungua wanasiasa na wananchi waweze kuwa wanaweza kutoa maoni yao, na unaweza kuingia kwa chama ile ambayo wewe mwenyewe unapenda kwa roho yako, na unapiga kura bila kushawishiwa na mtu yeyote, kwa sababu tunaona former government it was only KANU dominating, but with the now introduction of democracy, Kibaki ameweza kuikuza hiyo democracy politically. Kenya, it has now been more advanced in political, in terms of the democracy. Na tunaweza kuona wakati even when they clashed with the Raila Amolo Odinga is a former presidential candidate. Yeah, tunaona kwamba with just a very few months So 2 months hivi waliweza kukubaliana na wakaweza kushikana na wakaelewana kisiasa na nchi ikasonga mbele. Yeah.
Naweza taka hiyo nini next gava manze ichangamke vile haijai changamka, alafu kitu great zaidi washughulikie mayouth venye watapata job. Unaona, mayouth ndio sana sana majority wana cry. Na upande ya sekta tu za job zingine pia zikuwa sana sana upgraded, Mkenya aweze jo live life kama jo at least by the nchi zingine. Kitu tu kama hiyo.
Ni mapendekezo ya asilimia kubwa ya wananchi kuwa uongozi mpya utakaoingia mwaka ujao upigane na ufisadi na ujali maslahi ya mwananchi wa kawaida. Christabel Kalunda, runinga ya EBN, Nairobi.